Kwanza nashukuru, mimi nimefurahi sana. Namshukuru Sheikh Muhammad bin Suleiman amenialika hapa kwenye hii Voice of Istiqama ya Pemba. Na sisi alhamdulillah hii ziara yetu ya kwanza Pemba, na tumeona mambo wale wanayofanya. Tunamshukuru sana kwa mambo yake aliyofanya, na tunawaombea kila kheri kwa ajili hiyo inshallah.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema hii ya kuja kuviziti hapa kisiwani Pemba na kuweza kuwatembelea ndugu na jamaa wote, lakini pia kuangalia maendeleo na juhudi kubwa zinazofanywa na tawi la Pemba. Na katika moja ya ziara ni kuja kutembelea katika hichi kituo cha Istiqama cha redio, na tumeweza kuona harakati kubwa zinazofanyika. Kama tunavyoelewa, maisha ni elimu, na bila ya mafanikio huwezi ukayapata bila kupata elimu. Kwa moja ya njia ya kupata elimu ni kuweza kuisambaza kwa njia ya vipindi vya redio. Na washukuru sana kwa juhudi kubwa inayofanyika, na hii juhudi ni kuleta umoja, mshikamano, maendeleo, upendo. Wanasema hakuna mafanikio yoyote ya nyumbani kama hayatoanzia ndani. Ndani tunakusudia ni nyinyi watoto wa kike. Kwa hiyo haya mafunzo ni muhimu sana, na ni muhimu katika mustakabali wa jamii yetu, katika mustakabali ya watoto wetu, katika mustakabali wa kujenga taifa bora kwa mafanikio ya kizazi cha kesho.
Na nimefurahi sana kuona kama Jamaat Istiqama, kituo cha Istiqama ya Pemba wanafanya kazi nzuri sana. Allah ibarik fihim, naomba kila kheri, waendelee vile vile kama alivyosema Sheikh Seif, tunataka elimu bora. Na nimefurahi sana, tumefurahi sana wote kweli kwa kazi mliofanya, kweli kazi kubwa sana, kazi kubwa sana, sio ndogo. Alafu hapa vile vile tumefurahi kuona ndugu zetu tokea Algeria wako hapa, wametoka Algeria mbali sana, shinda Omani, wamekuja kwa sabili hiyo ni'matullah, yani fi sabilillah, wafundisheni. Alhamdulillah.
Tunajua hakuna mafanikio leo duniani yatapatikana bila ya kuwa na elimu. Kwa hiyo ni wajibu wa mama, baba kuwasimamia watoto na kuweza kuhakikisha wapate elimu bora. Watoto wakiwa na elimu bora, ndio sisi wanajumuiya tutakuwa na maisha bora.